Rais William Ruto leo ametangaza kwamba bei ya mafuta ya dizeli itapungua zaidi kwa shilingi 10 ifikapo mwezi ujao. Ruto alisema haya mapema leo huko Mombasa baada ya kufanya mkutano na wadau katika sekta ya uchukuzi humu nchini. Rais vilevile ametaka Wizara ya Uchukuzi kuwasiliana zaidi na wasimamizi wa sekta ya matatu ili kuondoa matatizo wanazopitia ikiwemo vikwazo dhidi ya uchoraji wa magari yaani grafiti. Sasa tupate Kevin Mutai na taarifa hii.
Huku akitambua magumu wanayopitia Wakenya kutokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta nchini, Rais William Ruto alikutana na wadau katika sekta hiyo ya uchukuzi katika ikulu ya Mombasa ili kutafuta mwafaka.
As President, I want to speak to you honestly and directly.
Rais anasema Kenya inataabika kwa sababu ya mtikisiko wa vita uliosababisha bei ya mafuta kupanda maradufu ulimwenguni, diesel ikiongezeka kwa asilimia 54, petroli asilimia 118 na mafuta ya taa kwa asilimia 126, huku akisema Benki ya Dunia imekadiria bei hiyo kuongezeka zaidi kwa asilimia 26 mwaka huu.
The truth is this: Kenya is facing the effects of global fuel crisis caused by the ongoing conflict in the Middle East. This is not a crisis affecting Kenya alone. Countries across Africa, Europe, Asia, and the Americas are all struggling with rising fuel prices, fuel shortages, and disruptions in supply.
Rais Ruto amesema serikali yake imeweka mikakati ya kuimarisha bei ya mafuta ikiwekeza zaidi ya shilingi bilioni 28 ili kupunguza gharama ya maisha na hata mzigo wa ushuru wa bidhaa hiyo kwa Wakenya.
I have directed that in the pricing cycle, next pricing cycle, we are going to further reduce the price of diesel by a further 10 shillings for the June-July cycle to help stabilize pump prices and provide additional relief to consumers.
Rais pia amewaonya wanasiasa dhidi ya kuwachochea Wakenya kutokana na shida zilizopo.
I know there are those who are trying to turn this global crisis into politics. People seeking to exploit public pain for political gain, making reckless claims and pretending there are easy options. But leadership requires honesty, not political opportunism or playing populist politics.
Kiongozi wa taifa aliwahakikishia Wakenya kwamba kuna mafuta ya kutosha nchini kupitia mpango wa G2G, akisema serikali yake haitaondoa ushuru zilizopo kwa bidhaa hiyo.
There are those asking government to remove all taxes and levies on fuel immediately. But we must ask ourselves honestly, if we stop collecting these revenues entirely, what public services shall we stop funding?
Pia anasema Wizara ya Uchukuzi itaendelea kushirikiana na wadau katika sekta ya uchukuzi ili kutatua changamoto zilizosalia.
I have further directed that an immediate review of both the Insurance Act and the Auctioneers Act be undertaken to conclude within the next 3 months in order to establish a more responsive and fair framework for players within the sector.
We are saying that the strike that we had suspended has been called off fully.
We know he has sorted out a lot of our issues, which has been pending for long. The issue of 14-seater within Nairobi and Mombasa, he has sorted it out. We know very well within Mombasa, we do not have new vehicles, we have old vehicles.